Chidi.
Ratiba yangu nilituma hapa TBC toka jana. Why not mkatishe? Mkaniambia ningekuja kuimba na nyimbo mbili.
Kogo, chapa ngoma za Chidi. Piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma, hamna noma.
Hapo we nani?
Chidi, hatugombani.
We nani? We nani? We kwanza nani? Wewe. Sio yangu wewe mtu we nani? Naomba maiki. Naomba maiki. Iko watu.
Ananioji mimi ni nani? We nani? Sio? Sawa brother. We niulize mimi nani? Labda unijui, kama labda yeye alivyohoji pale hanijui mimi, wakati anakuja Bongo FM tunazungumza naye, tunafanya naye interview, anatengenezea matangazo na nini, tupo wote. Anahoji kwenye stage mbele ya umma, haja nani? Sawa, basi kuna siku atanijua, sio leo wala kesho, ila ipo siku of course atanijua.
Kutokana na moja kati ya video unaoiona hapo, nimekuwekea mwanzo, ni clip ya video ambayo imeenea kwa kiasi kikubwa sana, imekuwa na tunasema imetrend watoto wa mjini, kutokana na kile ambacho kilijitokeza ama kilitokea katika uzinduzi wa moja kati ya radio station kubwa. Atatueleza nini kilitokea, lakini anayeonekana hapo ni Chidi Benz, moja kati ya watu ama tunu za Afrika kwenye upande wa rap pamoja na hip hop kwa ujumla. Nini kilijiri? Kwa nini hii video ina trend? Tuko na brother hapa atatuambia mambo mengi kuhusiana na hilo. Brother Haji, mambo vipi mzee?
Bana fresh mzee, Hatua TV pamoja na wanangu Nyundo TV bana, respect kabisa bana.
Da, shukrani sana wangu. Harakati vipi?
Mzuka kazi kazi, si ndio?
Nyamwezi hatuna namna.
Nyie ndo mmenipandisha nyie pale juu pale, najiona bana, ma comment kibao mmenichoresha wanangu, si ndio?
Hamna, kazi yetu ni kuwapa watu kile ambacho wanastahili bwana. Maana wasipoonekana na walikishuhudia, wengine anaweza katulaumu mbona kitu fulani hamjatuonyesha. Aisee, kwa wale ambao hawakubahatika kufika kwenye show na hawakubahatika kuona, by the way, kwanza hongera mwanangu, uli maintain na uli control sana show.
Asante sana brother, Mungu na wanadamu always bro. Maombi mengi, kazi nyingi, tunaenda mjini bro. Yeah, so ilikuwa poa sana. Yeah.
Kabla tujaingia kwenye changamoto ambazo nadhani wengi watakuwa wanatamani kusikia, kipi ambacho uliona ni ufaulu wako mkubwa sana kwenye ile show, ama ni kitu gani ambacho kilikufurahisha sana that day?
Mimi nasemaga mimi ni crowd controller. Yaani namna ambavyo nilikuwa nacheza na watu, na hicho nafikiri ni kitu ambacho ma MC wengi wana enjoy sana. Hatuna tofauti na wanamuziki. Ukipanda kwenye stage, raha yetu sisi ni kuona ile vibe ya pale chini, watu wana, ukiwaimbisha wanaimba, ukiwataka wakwambie kitu wanasema, weka mikono miwili juu, wanaweka, si ndio bana? Dar es Salaam wanaitikia yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana na nilifanikiwa kwa 80%. Nakumbuka nilivyoambiwa, yani ile time yangu ilivyofika tu nikapanda ile, unaona ile vibe ilivyokuwa lina watu wanashangilia na nini. So kwa ukubwa ule pale, na mimi sio msanii sawa, nimehost my event kibao kibao, lakini Mbagala hapazoeleki bro. Na ukizingatia event ambayo ilikuwa imebeba idadi kubwa ya watu tofauti, sio tu wasanii, kulikuwa na viongozi wa serikali pale. Alikuwepo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Mwana FA, TBC uongozi mzima ulikuwepo pale, wakuu wa wilaya, wenye viti wa bodi na watu wengine tofauti. Kwa hiyo ile kwangu mimi ilikuwa experience mpya. Tushazoea huko kwenye ma entertainment tu, tuko wenyewe kwa wenyewe huko tunarukana na nini na vitu kama hivi. So ilikuwa kubwa sana as you said, ilikuwa poa, namshukuru Mungu. Niliposhuka tu kwenye ile stage pale, I say kila mtu bana ume safi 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 safi. Kwa hiyo yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu sana bro.
Yeah, katika hilo of course ukweli lazima uzungumzwe. Hakuna kitu kigumu kuzungumza na raia afu wenye akili timamu na wenye vibe zao, lakini ukawa control. So hongera katika hilo.
Na mchana ilikuwa mchana, kumbuka jua kali.
Mchana jua kali.
Unajua bora usiku, usiku at least usiku unabeba vitu vingi kidogo. Usiku huwa unajua sisi vijana tukienda kwenye yale madude tayari tumewaka. Umeona bana? Kwa hiyo kumcontrol mtu ambaye tayari ana vitu vyake kichwani ni easy kuliko yule ambaye hajafanya chochote.
Na imagine watu walikuwa wanataka kweli kuona burudani kwa sababu event ilikuwa imeanza asubuhi, mchana ikaanza ikachanganya, kwa jua lilikuwa kali. Kuna mtu pale ana hasira ya kuchomwa na jua. Kwa hiyo wewe MC pia ukimletea mieyusho anaweza akakutupia kopo ama akakutukana ama ikawa vyovyote vile watu wakaondoka. Kwa hiyo haikuwa rahisi sisi kushinda ile, na remind you ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ya kazi, yeah.
Yes, siku ya kazi.
Haikuwa weekend, so ilikuwa siku ya kazi. Watu wako zao makazini, but kwa ukubwa wetu, kwa namna ambavyo show tuliiandaa kwa utaratibu, tukapata watu. So big shout out kwa uongozi mzima wa Bongo FM bana, wametisha kinoma, yeah.
Okay. Maua yao naamini wanayapokea popote pale yalipo. Tulianza na success ama ni kwa kiwango gani show ilifanikiwa. Umezungumza of course, na wewe maua yako lazima tukupatie, kama unavyosema kucontrol watu wakiwa na akili timamu inahitaji weledi wa hali ya juu sana, lakini kidogo wanasema katika kila zuri hapakosi changamoto, na changamoto kidogo ambayo kila mtu anapitia kazini. Ya kwako wewe na brother Chidi, moja kati ya watu ambao kiuhalisia tuseme hata aseme mimi sifanyi tena mziki, hakuna yeyote atakayeweza kufanya kama yeye. Ni moja kati ya watu ambao walizaliwa wakiwa yeye na kipaji chake. Umejaribu kueleza kwenye ukurasa wako wa Instagram kwa wale ambao wameuona na nadhani wameona, wengine wanasema kabisa umeandika kwa hisia sana. Kuna nini hasa kilichokufanya, kilichokusukuma mpaka ukaandika ujumbe ule? Kwa sababu kwenye ujumbe wako unasema kuna watu wanakuja kukuattack, wanakuja kukushambulia pasipo kuelewa nini kilitokea. How was it, bro?
Yeah, sure. Kwenye hizi kazi, kwa sababu tunafanya kazi na wasanii wakubwa, tayari wana fan base yao, yaani wana wale fans wa kufa na kuzikana. Msanii akosee asikosee, kwao wao ni mwema tu. So inakuwaga changamoto kidogo kwa watu ambao labda fan base yako haifikii yule mtu, na mnapokuwa mmepishana kauli, quarrels. Mimi niliandika kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye stage ya Mbagala. Stage ya Mbagala mimi ndio nilikuwa main host.
Yeah.
Ukiwa main host kwa maana ya MC kwenye event, wewe ndio controller wa show.
For sure, yes.
Kwa jambo lolote linalohusu show kwenye stage anaona MC. Kuna ratiba imebadilika, anatafuta MC. Sasa mimi nilikuwa muda wote niko na ratiba yangu nimekaa nayo pale, kwamba anapanda Rasco Sembo, akitoka Rasco Sembo anapanda labda Chidi Benz, Chidi Benz Makomando, hivyo yani kwa utaratibu. Kwa hiyo ratiba mimi ilikuwa inanielekeza baada ya Chidi Benz kuperform dakika 45 sasa imetosha, ashuke, zoezi lingine liendelee.
Dakika 45.
Dakika 45 kwenye stage brother,
Sali moja kasoro dakika 15.
kasoro dakika 15. Na haikutosha kuwa ratiba peke yake ambayo ilikuwa inanifunga mimi Chidi sasa amalize show, bali nilipokea taarifa kutoka kwenye uongozi kwamba naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA alikuwa anahitaji kupanda kwenye stage ili aweze kuzindua radio rasmi sasa, yeah, kama mgeni rasmi, na yeye ndo alikuwa mgeni rasmi.
Kama
So kwa maelekezo hayo unaona kabisa ilikuwa inatosha mimi kwenda kuongea na Chidi Benz, kumuomba, iwe ni kumuomba ama kumwambia kwamba hapo sasa imetosha, tuyape nafasi matukio mengine.
kukumbusha
So wakati nimeenda kuzungumza naye mara ya kwanza, kilichotokea ni kwamba nilifuata sikioni nikamwomba, brother, naomba uperform ngoma mbili za mwisho, maliza na pia hiyo stand up, kwa sababu stand up ndo anamalizanaga nayo, maliza hiyo ya mwisho, utaratibu uendelee. Yani Chidi hakunisikia, yani akawa ananisikiliza pale kaka, yani kwamba sasa mimi mmenipa maiki ndo mtanijua, yani mpaka mimi mwenyewe nichoke, sijui umeelewa?
vibe lishakuwa
Sawa, nikamwacha aendelee, nikajua labda amenisikia. Nikakaa kidogo. Sasa pressure iko kubwa kwa viongozi, wamenijia kabisa pale karibu na stage, mwambie amalize muda muda muda, sijui umeelewa? Sasa unajua haya matukio tunayafanya, lile sio tukio la burudani 100%. Ile ni event ambayo inahusisha vitu vingi sana, na watu wasanii waelewe hiyo.
Swala linapokuwa la vitu vingi, kunakuwa na vitu vingine vinatakiwa viendelee. So yeye angetaka kuperform mpaka achoke, angeandaa event yake Chidi. Yaani kwamba mimi hii ni event yangu ya miaka labda 30 kwenye industry, ama miaka fulani kwenye industry, ama sijui Chidi's night, usiku wangu mimi na perform navyotaka. Sasa ile ni shughuli ambayo ilikuwa ina vitu vya kiserikali ndani yake, kama ni corporate event. Kuna mawaziri pale, kuna wakuu wa wilaya. Ratiba zinabadilikaga muda wote. Sisi ma MC tunajua. Unaweza ukafuatwa ukaambiwa msanii anapanda tu. Unafuatwa unaambiwa hebu msubiri mshushe apande mgeni azungumze, akimaliza aondoke.
Apande mgeni.
Sasa mimi nilivyomfuata brother akunisikiliza mara ya kwanza, nikamfuata mara ya pili. Akunisikiliza, akanipush pembeni pale na nini. Nikasema hii sasa ni nini? Kwa mimi sasa kwenye kujitafuta kufanya kazi yangu, ikabidi niongee na DJ Kobo, alikuwa anapiga muziki. Nikamwambia Kobo, viongozi wanataka kupanda sasa hivi wazindue redio. Tunaenda kuzindua tukio lenyewe lililotuleta hapa. Na hatuwezi kujua, labda mgeni rasmi amepigiwa simu, maybe kuna dharura imetokea, zindua aondoke asafiri, ama kwa namna yoyote kuna vitu vya kiusalama muda mwingine. Wewe Chidi unajuaje kwamba ninachokuambia kina maana? Kama utakuwa unakataa na bila kunisikiliza, basi at least unisikilize, kuna nini? Ningemwambia, na kama alikuwa anahitaji kuendelea kuperform, mimi nilikuwa niko radhi kabisa baada ya uzinduzi nimuite tena aamshe vibe tuendelee, kwa sababu muda ulikuwa wa kutosha sana, ulikuwa upo wa kutosha. Lakini kwa sababu pia majukumu ya naibu waziri ilihitajika muda ule waziri apande na aendelee na majukumu yake mengine. Kwa hiyo baada ya kumwambia DJ Kobo anajua Chidi anamaliza na Dar Stand Up. So Kobo akapiga Dar es Salaam Stand Up. Na yeye mwenyewe anajua kabisa likipigwa hili goma ndo tunamaliza hili. Brother. Noma sana bro, kawaka. DJ usifanye kitu ambacho sijakwambia. TBC nimewapa ratiba yangu toka jana. Na perform ngoma 68 sijui alisema zile. Hapa nime perform ngoma mbili tu. Brother, ngoma mbili, una perform ngoma kibao, unasimamisha show, tunamwombea Mangwea pale kwenye stage na kila mtu ana appreciate, tunasema ngoma mbili bro. Sasa ile ndo anamfokea DJ, mimi ndo niko pembeni na microphone, nataka niongee. We nani unaharibu show yangu? We kwanza, we nani? Umeelewa sijui? Kwanza we nani? Me like, we nani? Ndio nikamwambia bro, hatugombani. Tuelekezane. We nani?
Na wewe ndio ulimuita kwenye stage.
Of course mimi nilimuita. Tena nilimuita kwa love kinoma bro. Nilimuita kwa love kubwa sana. Kama kuna clip nitaipost baadaye utaiona. Na nikataka brother wangu akiingia kwenye stage asiwe kinyonge, japokuwa mwenyewe sio mnyonge, lakini anayefuata anapata energy zaidi anapomuona aliyotangulia akafanya nini. So mimi nikachezesha sana watu wa Mbagala, mikono juu namtaka Chidi, kushoto kulia, kushoto kulia, watu wameenda na mimi. Kobo niletee Chidi Benz, kaja. Anapanda ananiomba mic yangu nikampa. So ile we nani, mimi ili ni disappoint. Na manake wewe unanipangia cha kufanya kwenye kazi yangu. In fact ile stage sio ya Chidi Benz. Ile stage ilikuwa ni ya Bongo FM, Dunia Mpya. Na ile stage haikuwa Bongo FM kwa wakati ule. Ile stage ilikuwa ya Haja. Mimi MC ndo nimepewa. Mimi na uwezo wa kusema wewe shuka, wewe panda, wewe shuka, haijalishi kama kuna ratiba ama nini. Mabadiliko yanabadilika muda wote on ground. Usalama labda hauko vizuri, nimeambiwa kwamba bana zima mziki tumalize. Nifanyeje sasa? Lazima niende kwenye microphone, ndio sehemu yangu ya kazi mzee. Kwa hiyo kilichotokea Chidi Benz alichofanya ni ame disrespect. Na sio, naweza kusema sio mimi peke yangu, ame disrespect mpaka chombo ambacho nimekuwa nikifanyia kazi. Kwa sababu mimi ile event sio ya kwangu, ile event ni ya Bongo FM. Kwa hiyo unapoleta miaisha namna ile unazingua pia, unawaharibia watu kwenye michongo yao. Kwa hiyo ikatokea hivyo yaliyotokea, mimi nikawa mpole, viongozi wakaniambia basi mwacha aendelee kuperform. Unaona vitu amekuwa amefanya.
Wewe msanii una perform kwenye stage, unakuja una hiyo sio sawa. Mimi sioni kama ni sawa. Nakuja kuchukua maokoto hapo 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 nani high table. Unakuja unashuka, unahamisha watu wanakwenda wanaleta vurugu kwenye high table. Kuna viongozi kibao pale. What if kuna mtu alikuwa na nia mbaya tu, sawa, nchi yetu ya amani, alikuwa na nia tu tofauti ya kutaka kufanya tukio lake kutokana na ule msongamano wa watu. Sasa wewe Chidi uko pale akafanya likatokea. Haujaingia kwenye matatizo brother, umeingia. Lakini tuangalie pia faida zingine au hasara zingine. Wewe unaonekana kabisa ni king'ang'anizi wa mic, na sio mara ya kwanza. Unakumbuka 2013 Kalapina alimkanda Mnyamwezi, ni Bilkana kama sijakosea, sio? Ilikuwa Juni. Alipanda kwenye stage hivyo hivyo, kaleta miaisho, shuka hataki jamaa asiyehusika na show ashuke, akachapwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amevifanya mara nyingi, so inawezekana kabisa atakuwa anapoteza dili nyingi sana, watu watakuwa wanamuogopa kwa sababu ni sio mstaarabu. Kuwa mstaarabu, vitu vinaongeleka. Ungeshuka tungezindua, Chidi anarudi tena, tunaamsha popo, tunaendelea. Sasa hii tabia hii, na nimesikia sehemu nyingi sana, yani brother yani amekuwa mtu wa hivyo. Sijui brother anatumia kitu gani, yani sijui kiukweli.
Tusiende sana huko. Of course umejaribu kutupa hali halisi ilivyokuwa. Wewe ni kijana, Chidi Benz bado ni kijana vile vile, na bahati nzuri tulibahatika kupata interview yake aliposhuka tu kwenye stage. Moja kati ya kitu ambacho pia nilikiona baada ya yeye kushuka, alivaa shati na akaenda kuomba radhi kwenye jukwaa kuu, asema jamani, nisameheni kama kuna sehemu nimewakwaza na nini, niweni radhi. Afa akaenda kukaa kuongea na mheshimiwa naibu waziri Mwajuma Mwana FA. Swali langu kwako, ulipata nafasi labda baada ya yeye kushuka as a brother, tunafahamu wanasema mkubwa akosei, lakini huwa anaambiwa anapoteleza. Ulipata nafasi labda ya kumfuata kwamba bro, unaniharibia kazi, sio kitu kunifanyia poa, labda na yeye kupata nafasi ya kukuomba radhi kama alivyoomba radhi high table?
To be honest, sijamfuata na sioni haja ya kumfuata ya, kwa sababu hata kama mkubwa akosei, lakini basi unatakiwa uoneshe namna kwamba nimekosea. Yani usiseme naomba unisamehe, lakini kuna ile namna ile kwamba huyu anapokuja huyu si tulikuwepo pale, angekuja basi bro, kazi nzuri ama take it easy bro, maisha yaendelee. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sasa wewe kama ulienda kuomba msamaha jukwaa maini pale high table, haujaja kwangu mimi, umeenda pale, mimi umeniharibia umenichafua kwa baadhi ya watu.
Na inakata.
Inakata sana mzee, inakata sana, asikwambie mtu, kwa sababu ni kaudhalilishaji fulani kimefanyika pale. Wewe huwezi kuniuliza mimi kwenye stage, wewe nani, wakati mimi ndo MC nilokupandisha, mimi ndo MC ambaye nime control event kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na unaona wale mashabiki walikuwa wanashangilia, na unasema sasa crowd, kwa sababu Chidi ana watu wengi na nini, hata anachofanya hata kama amekosea kuna wengine hawaoni. Kwa hiyo mimi ikaonekana kwenye kundi lote lile la watu, ikaonekana mimi ndo mbaya,
Wewe ndo mieyusho.
mimi ndo nimeyeyushwa ya. Lakini kitu ambacho kiukweli sio sawa. Wasanii wajifunze sana, wajifunze nidhamu. Yani ile ilikuwa ni platform ya yeye kufungua event nyingine nyingi zaidi. Ukionyesha heshima kwenye corporate event kama zile, ni rahisi makampuni mengine pia kukuchukua wanapokuwa na event zao. Lakini wewe kama unaonyesha disrespectful kwenye ma event makubwa kama vile, hata mengine wanapotaka kuandaa event zao ni ngumu kukuchukua, kwa sababu wanajua hey, nini hii aibu hii, napata aibu na haribu hapa, sijui umenielewa. Na bad thing, sawa, kuna watu wanaona kama mimi nimezingua, lakini nashukuru Mungu sana, hata kwenye YouTube channel yenu ninyi kuna watu wengi sana wako positive. Na kaona, imagine shabiki mpaka anahoji, kwa nini mlimchukua Chidi aje pale kwenye ile event? Kwa nini mchukua Chidi Benz? Kwa nini mchukua huyu aje? Ile ni mbaya. Chidi watu wa kuongelea kuhoji kwamba kwa nini mlimchukua Chidi? Kwa nini isingekuwa fulani? Hiyo ni mbaya, au ni mashabiki wa chini kabisa ambao wewe kwa 100% walitakiwa wawe upande wako.
Mimi ni mtangazaji, sio celebrity mkubwa kiasi hicho, sina watu, lakini mpaka kuna watu wanakuja wanakaa upande wangu, mimi sio naona wewe unakosea. So kama unaendelea kukosea kila siku kwa namna hiyo, unapoteza hela nyingi. Inawezekana wewe mwenyewe kila siku unaona bana mfukoni hamna kitu, kwa sababu tu tabia zako ndo zinakufanya watu wasikupe deals. Deals zipo nyingi, wasanii wanapiga hela kinoma. Sasa kesho na kesho kutwa, kwa mfano tu, tumeandaa event nyingine, tabia kama ambayo bro ametuonyesha ile. Japokuwa sisemi kwamba
Au ndo mtabadilisha, yeye atafunga show
hatopewa, no, lakini haitaki.
na haitakiwi.
Ananioji mimi ni nani? We nani? Sio? Sawa brother. We niulize mimi nani? Labda unijui, kama labda yeye alivyohoji pale hanijui mimi, wakati anakuja Bongo FM tunazungumza naye, tunafanya naye interview, anatengenezea matangazo na nini, tupo wote, anahoji kwenye stage mbele ya umma, haja nani? Sawa basi, kuna siku atanijua, sio leo wala kesho, ila ipo siku of course atanijua bro.